So nisongee na msichana mwingine for what reason?
Anaongea and then anacompare, anaona ati unaona udem venye ana perform, unaona udem venye figure yake iko sawa, unaona udem venye ni mlight. Yeah.
Anakwambianga hivyo? Abdul, unamcompare to other women?
Like then ukimuuliza anasema tu kwani hujui jokes.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have a lovely couple hapa. Sasa Doki.
Poa.
Hi Abdul.
Niko fiti fresh.
Uko aje? Do you know why you are here today?
Mimi nashangaa amekujaje na mic mbele yangu hivi.
Okay, so Doki, nataka utuelezee huyu ni nani and why we are here today.
Huyu ni chali yangu, na penye tumefikia mi nilikuwa naona tu tuachane juu ananifanya hadi masomo yangu saizi iko chini, like anapenda kuparty, nikimwambia sitaki kuparty, ako tu hapa anataka ati tuende tuparty. Mimi nimfanyie assignment, imagine.
So mko shule pamoja?
Tuko shule pamoja, tunafanya the same course.
Wow. Which year are you?
We are in second year right now.
Mko second year?
Wamesema tu hivyo tu. Sijui tu ladies wasemanga. Mpe ongea sana ndio amekuleta hapa hivi.
So the guy ni kutoka usiku kwenda kuparty, nikimwambia ama beshte zake si wapoa, nataka awawache, anasema I rather aniache mimi aendie mabeshte zake, unaona?
So kuko na a lot of issues between you two.
There are so many issues.
Na mko second year?
Yeah.
Mmekuwa mkidate for how long?
Since tulijoin hii campus tukaanza kudate, but penye imefikia mi naona tu tuachane.
Yaani our issues una kama dem fulani aniambie ama tu nini? Seriously?
Sijui, tumeongea tumeongea, hujai change. What am I supposed to do?
What kind of change unataka? What kind of change?
Uache pombe, uache pombe. Uache
Kwani sherehe ni mbaya? Ai.
sherehe si mbaya, but to the extent ufanye exam mimi nikufanyie. Unakumbuka niki nini tukishikwa tulikuwa tuna cheat juu yako. Mimi niende nifanye exam, nisome tukuje nikufanyie exam juu umeenda sherehe.
Future nani? Yangu na yako. So what's the next thing?
Future ni yangu na yako, ndo maana na try uchange ama tuachane hii kitu ishe.
Oh. So wewe kufanya exam pia ni kesi pia. Hiyo pia ni shida sana kubwa. Ah, ni hiyo tu pekee tu.
Sio, na uache pombe ama beshte zako mi siwataki unless you change.
Sasa ona. Sako ya mabeste yangu na wewe, yani nini hizi ni gani hizi tena umeanza hizi?
Kwani mabeshte zake wanafanyanga nini?
Wakikuja kwa keja, kazi tu ni pale kulewa, kuparty, kufanya tu vitu zenye staki, na ukimwambia hata we need to have time na yeye, anipei time, ako tu hapo tu na mabeshte zake. Kazi ni mabeshte tu.
So kazi yako ni FIFA, pombe, whatever whatever.
Anipei time, anipei time. Hata date hajai nipeleka. Tunaendanga tu hizi tu zake, akitaka date ananiambia ukitaka date tuende tupati, na mimi si mtu wa kuparty. Yeah.
What kind of date unataka? What kind of date? Anataka date gani?
At least unishow hata unipeleke mahali. Si unaonanga hizi vitu.
Si ndio hapo nakupeleka kila siku.
Sasa unanipeleka kwa mabeshte zako tukunywe pombe.
Ushaniambia bado beste. Ushawaambia that sitaki hapa.
Nikikwambia hutaikubali, umesema you rather choose them ama mimi. Either uchukue hao ama mimi. Mi naona tu tuachane.
Imefika hapo.
Yeah.
Imefika hapo.
Imefika hapo.
Mbona?
'Cause sitaki. Imefika hapo iishe hivyo.
Juzi nilipata kwa ile kona. Nikakusamea ama sikusamea? So saa hii
Kwa kona nikifanya nini? Siku gani?
juzi kwa kuna shule hapo hivyo na ule boy. Sikusamea.
Huyu alikuwa beshte yangu.
Beste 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 beste.
Wait, ulimpata na mtu mwingine?
Huyu mrembo huyu ningeweza kusema hapa hivi, hata pia wewe utatoka tu hapa tu vibaya sana. Huyu
Ameanza kuniekelea juu nishaambia ukweli. Ule boy tulikuwa na yeye ni beshte na tuko class moja, tunasoma na yeye.
So nyote mko class moja?
Tuko class moja yeye. But sasa yeye anafikiria mimi na date huyu boy, which hakuna kitu between us.
Na like why would he think something na kama hakuna kitu yenye inaendelea? Si maybe kuna kitu ili happen before ama?
Hakuna kitu ishai happen. Ni venye tu alitupata hapo akaanza kuleta issue, oh, are you dating this guy? Mi nikamwambia z, but akakazania hiyo.
So where you don't trust your partner?
Fanya hebu share mtaongea kesho. Share mtaongea kesho.
Abdul, you cannot do that to her tukiwa hapa. See, you guys talk and sort out your issues.
Unajua vitu ngapi nimemfanyia huyu nikamwacha. Sasa sema tuachane. Tuachane for what reason?
Si juu ya kulewa, juu ya kulewa.
Ona. Jua kulewa, mabeste, exam, sijui nini.
Kuparty, mabeshte.
Wewe kusema kuvaa socks.
Ati kuvaa socks, anataka kukuacha juu ya vitu.
Vitu peti peti hata hakuna hata. Shida iko wapi hapo?
Mimi nataka ubadilike. Ujijue the reason why in this school, the reason mbona tu ulikuja, maparo wako walikuleta hapo. Wanajua unafanyanga hizo vitu zote unafanya.
Na hizo pesa za kulewa kila saa unatoanga wapi? Inatoka wapi hiyo pesa?
Mi sijui, maybe umuulize.
Abdul, hiyo pesa ya kulewa kila siku na hata hawezi mpeleka date.
Pia mrembo ni nini wewe? Wewe unataka kuchunguza mtu hivyo, unachunguza aje wewe? Unakuja kila kitu ya maisha yangu. Uliza wewe ndo mkuleta hapa hivi.
Na hivyo ndo anakuanga hivyo, kichwa ngumu, ukimwambia kitu anakuwa hivyo, anakuwa hai. Ni hivyo tu, sawa.
So like how do you guys, na mnaishi pamoja by the way?
Yeye kujanga hapa hivi kwangu kudozi. But ako na room yake huko hivyo ya shule.
So unamkujanga tu kumvisit once once.
Ya kumvisit once once, but mi na stay shule.
Kwa nini hamja move in pamoja?
Ai, juu maparo bado huwa wananilipia huko na huwa wana communicate some with some of the lecturers, so I can't move in na yeye. Na sitaki pia juu ya tabia zake, 'cause nimeona hakuna mahali tunapelekana, I'm wasting my time.
So
Badala saizi nijifikirie, nijue the reason why I'm here, nianze kufocus, nikipata mse mwingine tutadate. Nisipopata it's okay.
amesema akipata mse mwingine watadate.
So hadi tunaje? Na kwani mimi niende wapi? Mimi ni nani? Nirudi soko? Ai.
Uoge urudi soko.
Ai, ai, siwezi kurudi soko na niko na huyu. Mbona nirudi?
Kama hutaki kurudi soko uchange.
What kind of change unaongea change gani?
Nataka uache pombe, unsikii? Niongee ama niongee in French?
Hiyo tu.
Hiyo tu uchange, au mabeshte zako kuna wenye spendi ndo wanakuinfluence wewe kwenda mapati.
Na hiyo story ya ati exams, like mlipatiwa warning kwa shule juu mlikuwa mna cheat.
Mimi kwa kwanza hakuna warning tulipatiwa. Ya pili, pombe wanga sikunywi sana sana hata hii ni anayekelea tu. Ni kuwekelea tu.
Nakuwekelea kila jioni, nakuwekelea.
Mimi nikienda huko hivyo club, mimi ninaenda tu na kunywa soda zangu na mabeshte pale hivyo, then tunarudi mtaani.
Ati soda mtu anarudi kama amelewa, soda inalewesha siku hizi. Ah, okay, ama maybe siku hizi soda inalewesha. Maybe, I don't know.
Hajui manini? Energy drinks.
Energy drinks zinakufanya ukuwe high.
Kuna zingine ziko nini wewe? Ona huyu hai. Ah, ya na huyu. Kuna zingine. Kuna zingine.
So energy drinks.
Ako na uongo hivyo tu, ata keep on kuchange. Hata na kama kuna mtu ananiona akimwendea, I pity for her.
We.
You have tried my best 2 years now. Abadiliki ukimwambia kitu.
Na kwani we haukukuwa umeona hizo red flags hizo 2 years zote?
Sikuona at first time, wewe alikuwa good guy. Nini romantic. Hadi by the tukimeet aliniambia to me any kind of drugs. After tumekaa hapo second year venye tulijoin first semester akachange.
So umekuja tu kuchange after mmeingia second year?
Mwanzo mimi sijui manze. Yaani imenishinda tu yani si ndo. Nitasema nini ila tu nataka anisamee tu manze, anisamee tu, anisamee tu.
Utachange ama it's going to be the same?
Sasa change gani? Change gani? Change gani wanaongelea? Si basi ni sawa kama ni hataki sana na stand up pale club. Nitakuwa sana mabesa na kamtani, tutwende club.
Na because wewe umemwaccuse hapa ati maybe anadate ule kijana ulimpata na yeye and she has also complained. Alisema ati wewe ukichat na mademu wengine wa klasi yenyu alafu unawa entertain na akikwambia unamwongelesha venye unamwongelesha hivi saizi.
Enyewe mimi nilimpata. Nilipopata mtu hasira sana, huyu ningemfanya vibaya sana. Nimsamea tu, ananijua vizuri, anapata kama niko in good moods. Hiyo siku maybe pesa za shule zimeingia, lakini angepata kama pesa zijaingia za shule zile. Ah, wewe ungeona zako wewe. Ni sawa.
Ungefanya nini?
Acha tuishe tu, acha tuishe.
Ungefanya?
Acha ishe hapo, sitaki, ona, acha ishe hapo. Tusiende mbali. Anyway, madam, mimi niko late. Wewe mazana huyu anapata nyumbani.
Hebu hata before uende Abdul, haujajibu swali yangu. Alicomplain kuhusu wewe kuongea na wasichana wengine, una flirt na watu wengine and yet you guys are in a relationship.
Kwani sasa sasa nisongee na msichana mwingine for what reason?
Anaongea and then ana compare, anaona ati unaona udem venye ana perform, unaona udem venye figure yake iko sawa, unaona udem venye ni mlight. Yeah.
Anakwambianga hivyo? Abdul, wewe unamcompare to other women?
Like then ukimuuliza anasema tu kwani hujui jokes. Anapenda tu kwani hujui jokes.
Si ni memes tu, kwani memes, si ni memes tu, kusema tu memes tu babe. Nini ni ule Si ni memes ama kuna shida gani? Memes tu.
Nakuombea hadi na maselebu surely. Maselebu unanikompea na Nicki Minaj.
Sasa nataka ukuwe kama Nicki Minaj.
Aya, nikuwe hivyo. Na mi bado niko shule. Sijafika hiyo time ya kupiga hizo maluku nini nini. Sasa sijui to what next. Kanta.
So kwa nini unampressure hivyo?
So unajua hata akili yangu sasa akili yangu iko kwa mabeste yangu. Unajua hata iko kwa mabeste kwa community please time fulani huu na naye tutamit baadaye. Unajua sisi kwa yani umepata off guard tu yani. Fanya hivi.
Naona mabeshte. Ndo saizi anataka kwenda kwa mabeshte, mabeshte tu every time.
Alafu jioni atakuja kwako akikubega hapo umchukue tena.
Si anakuanga hivyo. Nataki tuachane. Kimwambia sema unataka kuniacha niende wapi? Nataki kuchange.
We Abdul. Huoni kama una hurt msichana wa wenyewe?
Mimi nilimwambia tutabonga. Nilimwambia tutabonga kama nilikosa anisamehe tutabonga baadaye basi.
Like for her to even come to this show here saizi, that means ni kama haujakuwa ukimsikiliza hadi.
Mimi nashindwa ameleta na mic, mambo za mic tena zimetoka wapi? Mimi nashtuka tu mic ndio hii.
At least maybe uchange cause nimeongea, tumeongea hujai change. Nimeona maybe nikuje na hii solution itakuwa maybe better.
Oh, so maisha yako imekuwa online.
Si hivyo, nilikuwa tu na try.
Haya basi, try basi. Tuone basi vile itakuwa basi. Na but haina shida. Nitakupata.
Don't you feel like for her to come online ni venye anataka msuluhishe issues zenyu at least mkuwe better?
Issue ya nyumba online. Online issue ya nyumba online. Online.
Kwani hujawahi sikia patanisho na watu patanisho na they end up kuwa pamoja?
Wewe alipata na wewe?
We.
Alipata na wewe? Haya, Unadhani mimi nacheka? Wewe cheka basi, haina shida. Tutanisha bwana.
Like, I'm serious by the way. Kama we change, uniambie tu saa hii mbele ya watu mbele.
Anyway, babe. No, mimi nita change.
Uta change.
Nita change for real.
Utachange ama unasema tu utachange?
For real nita try kuchange.
How long have you been talking to him about these things?
Starting last, let me just say from January, some few months.
Okay. Na the fact that hadi, when it comes kwanza kwa nini masomo ya mtu, ni kama ana complain unamdrag behind, ana akufanyia assignments zako, bado mkienda kwa exam room unataka kukopiana, so mna end up kukamatwa na lecturer. Don't you feel like that's so risky? You are putting her in danger.
Mimi naona hivi, kama ni kucheat ama kama ni kunifanyia assignment, acha kwa basi chini ya maji. Basi lecturer asikupate. Si ni hivyo tu.
So why would she do your assignments? You can do your assignments.
Sasa mimi nampenga do.
Huwa anakupea do.
Eh.
Anakulipa umfanyie assignment.
Sasa sijui anakuanga tuko, ananiambia juu anajua nifanyie nitakupea do. Sasa mi sinafanya juu nataka do.
Na bado bebu wangu shida iko wapi?
Huoni shida?
Ai. Asema anisamee, si ndio na nampenda then mbishe hivyo.
Change, let me give him another chance maybe.
Siko na huyu, siko na huyu. Sitanitafuta bado. Fanya hivi next week. Same same. Mimi ndakuwa tu hapa tu same same. Ndio place yangu utanipata. Next week come tu, sawa? Next week come. Unanipata na shida. Hata kama ni kesho come. As kesho sitakuwa nimechange kwa ni leo. Kwa kesho. Lakini za change na 24 hours.
Unaweza ukachange na 24.
Kama pombe. Najua kama pombe.
Ati unaweza change na 24 hours ka pombe.
Kama pombe, jamani. Sasa kama pombe, pombe ya flow kwa akili yangu then ina change 24 hours imeisha. Si ni hivyo tu. Babe, nakupenda. Yeah. Shika hiyo. Ai jamani.
We, hiyo ni nini?
Hiyo ni chocolate manzi. Nilikuwa na mbaya manzi, najua atarudi, si ndio?
So mna guy.
Oh.
This has never happened here before.
Manzi.
Mmehagiana.
Manzi. Hajaifanyika kwa hii yako. Jamani.
So umemkubali tena na venye ulikuwa bitter uki.
Amesema ata change na next week bado ako tu hapa anakuanga hapa.
Nakwambianga.
So in case asipo change, tutakuja tu tujue.
Nakwambianga. Waswahili hujuana kwa vilemba. Ngoja tuende kwa zetu hela. Haya, wewe toka tuende wewe. Hizi mic zako peleka mic huko, peleka mic, peleka mic, peleka mic.
We, that is the first one yenye wametoka hapa hivyo pamoja. Anyway, angels, mniambia what you're thinking of that. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.